Katika ibada iliyoko mbele yetu kwa ajili ya neno la Mungu. Kila mmoja sasa afungue moyo wake. Mungu anakwenda kuongea pamoja nasi asubuhi ya leo kile ambacho amekiandaa kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya maisha yangu. Lakini kabla ya yote, napenda sana kwa siku ya leo kutambua uwepo wa wageni wote ambao Mungu amewapatia kibali wakafika kanisani mahali hapa kwa ajili ya kumwabudu yeye katika haki na kweli. Hebu naomba wale wageni wetu wote ambao kwa siku ya leo wamefika kanisani hapa, naomba wasimame hapo walipo. Simameni wote kwa pamoja, ambaye ni mara ya kwanza kuja kuabudu pamoja nasi mahali hapa kwa siku ya leo, naomba usimame. Bwana Yesu asifiwe. Hebu naomba mpite huku mbele, piteni huku mbele, tembeeni huku mbele, mpite huku mbele. Natamani kuwashika mkono kama askofu mkuu asubuhi ya leo. Hebu tembeeni mbele pamoja na wainjilisti mliofanya kazi hiyo ya kuingia nyumba kwa nyumba mkileta kondoo wa Bwana ambao kwa siku ya leo, geukeni hivi, geukeni hivi, ambao kwa siku ya leo Mungu amejipatia watu wake hawa. Askofu, pita mbele huku pia washike mkono hawa watu wa Mungu ambao mzee wa kanisa pia pita mbele huku washike mkono, na wainjilisti pia muunge nyuma hapo, ili ya kwamba sasa tuwashike mkono hao watu wa Mungu ambao kwa siku ya leo Mungu amewaruhusu waje wajiunge na kanisa hili asubuhi ya leo. Mungu akubariki sana. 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 Na mwanao Mungu akubariki. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki. Barikiwa na Mungu. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Na mwanao Mungu akubariki. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki. Mungu akubariki mama. Jitie nguvu sana. Umechagua jambo jema, bakia mbele za Bwana. Basi sasa mkakae kwa amani. Karibuni sana katika kanisa hili. Wainjilisti mmefanya kazi nzuri sana, Mungu awabariki na azidi kuwafungulia njia na baraka katika malango yenu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa liko bega kwa bega pamoja nanyi, tutawashika mkono, tutawasaidia pale ambapo mnapolemewa kwa ajili ya kazi yenu nzuri mnayoifanya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana. Asubuhi ya leo sasa tunahitaji kuangalia neno la Mungu ambalo liko mbele yetu. Tunahitaji kuangalia neno la Mungu ambalo Mungu anahitaji aseme pamoja nasi asubuhi ya leo. Kitabu cha Habakuki ile sura ya 2 fungu la kwanza hadi la 3, upo ujumbe mahali pale asubuhi ya leo ambao ndio Mungu anahitaji aseme pamoja na wewe. Kitabu cha Habakuki, Habakuki sura ya 2 fungu la kwanza hadi la 3. Yako maneno ambayo Mungu asubuhi ya leo anahitaji aseme pamoja na wewe. Kama umeshafika kwa mtumishi wa Mungu, tunakualika usome maneno hayo.
Nitasoma kitabu cha Habakuki 2 mstari wa kwanza kuelekea pale chini.
Soma.
Mimi nitasimama katika zamu yangu,
Mimi nitasimama katika zamu yangu,
nitajiweka juu ya mnara,
nitajiweka juu ya mnara,
nitaangalia ili nione atakaloniambia
nitaangalia ili nione kila ambacho ataniambia
na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu.
na jinsi nitakavyojibu. Nimelalamika sana miaka mingi, nimelalamika na magonjwa miaka mingi, Nimelalamika na ndoa yangu miaka mingi. Nimelalamika sina mtoto miaka mingi. Nimelalamika shida mbalimbali zimenisonga. Na asubuhi ya leo Mungu anahitaji aseme pamoja na mimi. Mimi niko mbele za Mungu, nimejiweka wazi, nitaangalia nione malengo yangu niliyoyaweka juu ya maisha yangu, juu ya familia yangu, mbona hayatimii? Mbona hayaendi sawa? Mipango niliyoratibu na kuipangilia mbona imeharibika? Mbona sioni kama ikienda sawa sawa? Soma.
Mstari wa pili, Bwana akanijibu
Naam. Bwana akanijibu asubuhi ya leo akasema, andika njozi hiyo, kaiweke iwe wazi, iweke kuwa wazi, kila anayesoma aisome kama maji.
akasema, iandike jozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Maana jozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa.
Njozi hii ni kwa wakati ulioamriwa, aifanye hakika, hata kama ikichelewa asubuhi ya leo, ikichelewa asubuhi ya leo, hiyo njozi ingoje.
Ameifanya haraka. Inasema kwamba ndiyo.
Najua malengo leo yaweke kwenye maisha yako na yaendi sawa. Mungu asubuhi ya leo, kwa jina la Yesu, kwa imani asubuhi ya leo, kwa imani, wale watu ambao mioyo yao inainuka pamoja nami asubuhi ya leo, Baba, utusikie asubuhi ya leo. Tunahitaji kuvuka kwa imani asubuhi ya leo. Ee Mungu wetu, utuangalie. Yesu kwa imani na Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana.
Amina.
Najua yako malengo leo yaweke kwa ajili ya maisha yako. Ipo njozi ambayo umeiweka, na hiyo njozi tunahitaji kuvuka Yordani kwa njia ya imani. Hiyo njozi, usivunjike moyo asubuhi ya leo, usirudi nyuma asubuhi ya leo. Hata kama mambo yako naona hayaendi sawa, hiyo njozi ni hakika. Asubuhi ya leo hiyo njozi inakwenda kutimilika kwa njia ya imani peke yake. Mungu anakuambia weka wazi, iandike, itangaze, watangazie watu, waambie mimi navuka malengo yangu ninayoyaweka, navuka kwa njia ya imani. Mungu anahitaji imani peke yake asubuhi ya leo. Hiyo njozi ni hakika, ni ya kweli, hata ikichelewa ingoje,
Kwa kuwa haina budi kuja,
haina budi kuja
haitakawia.
na lazima ifike. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mwanzo 37, somo letu litakuwa limejengeka Mwanzo 37 na kuendelea. Kuna mtu hapa ambaye tunahitaji tuangalie malengo yake, njozi yake ilivyotimia kwa njia ya shida, lakini litimie. Soma Mwanzo 37 fungu la 7 na kuendelea.
Maandiko matakatifu yanasema hivi: tazama, sisi tulikuwa tukifunga.
Soma Mwanzo 37 fungu la 7.
Nasoma Mwanzo 37 fungu la 7. Maandiko matakatifu yanasema hivi: tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani.
Naam. Akaota ndoto nyingine.
Nianze mstari wa 5.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
37.
Ndio.
Hebu soma fungu la 9.
Fungu la 9.
Soma hapo.
Akaota tena ndoto nyingine,
Akaota tena ndoto nyingine.
akawaambia ndugu zake, akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama, jua na mwezi na nyota 11 zikininamia.
Akawaambia ndugu zake, akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine. Tazama, jua na mwezi na nyota 11 zikaniinamia.
Akaniambia baba yake, akawaambia baba yake na ndugu zake.
Naam, soma. Naam. Akamwambia baba yake na ndugu zake, baba yake akamkemea akamwambia, ndoto gani hii uliyoota hii?
Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako
Je, mimi na mama yako na ndugu zako
tutakuja tukushujudia hata nchi?
tutakuja tukuinamie mpaka nchi?
Ndugu zake wakamshujudu, bali baba yake akaialifu neno hili.
Naam. Neno hilo akaliweka ndani ya moyo wake. Sikia kwa makini asubuhi ya leo. Huenda unayo ndoto, huenda unayo njozi, huenda unayo malengo ya maendeleo kwenye maisha yako, na unaona hayaendi, na unaona yanarudi nyuma. Kila mmoja aliyoko mahali hapa anayo malengo yake, anayo njozi yake, anayo ndoto yake, anahitaji afikie malengo fulani. Na hata unapowasimulia marafiki zako, unapowaambia ndugu zako, unapowaambia watu wa karibu, wanakushangaa. Vuka pamoja nami kwa njia ya imani asubuhi ya leo.
Amina.
Hata kama watu wengine hawakuelewi njozi yako, ndoto yako uliyoiweka, malengo yako, hata unapowasimulia, unapowaeleza, unapowaambia kwamba mimi sasa mwakani nakumbatia mtoto wangu, hawakuelewi.
Amina.
Wanakuambia wewe, mbona miaka yote imeshindikana, inakuwaje mwaka huu? Waambie mwakani nitakuwa na mtoto wangu nikinyonyesha kwa jina la Yesu.
Amina.
Unapowasimulia njozi yako, malengo yako, unapowaambia watu wengine, wanakuona wewe umechanganyikiwa. Waambie njozi yako, malengo yako, mwaka huu ni mwisho wa ugonjwa wangu, ni mwisho wa taabu yangu kwa jina la Yesu.
Amina.
Najua wengine hawatakuelewa, wengine hawatakuelewa asubuhi ya leo, watakuona umechanganyikiwa asubuhi ya leo. Nahitaji tu watu wenye imani wachache nivuke pamoja nao asubuhi ya leo.
Amina.
Nahitaji tu watu wachache ambao asubuhi ya leo wanahitaji kufungua mioyo yao, nivuke pamoja nao asubuhi ya leo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yusufu alipoota hiyo ndoto akawaambia ndugu zake, wakamshangaa. Lakini ile ndoto ilieleweka kwao, walielewa kabisa.
Na wakimuona ni mtoto mdogo wa kawaida sana kwenye familia. Wao ndio watu wazima, wao ndio wakubwa. Anamwambia nimeota ndoto, nyota 10 na ngapi? Na moja zimeniinamia.
12.
Maana yake kwamba ni wao ndugu zake wamekuja kuinama mbele zake, maana yake yeye ni mkubwa. Wanasema ndoto gani hizi? Ina maana sisi tukuinamia wewe. Baba yake hilo neno akalielewa, akaliweka moyoni. Ndugu zake wakachukia. Acha wachukie ndoto yako, njozi yako, malengo yako uliyoyaweka. Vuka kwa imani katika mwaka huu kwa jina la Yesu.
Amina.
Siku moja baba yake akamwambia, nenda ukawaangalie ndugu zako wanachunga kule nyikani, wapelekee kidogo chakula huko nyikani. Sasa njozi inaanzia mahali hapo. Wakati mwingine njozi yako inaweza ikaanza asubuhi ya leo. Yule aliyekwambia, aliyekuruhusu tembea pamoja nami, nenda kwenye kanisa la Wasabato wana matengenezo asubuhi ya leo, njozi yako inaanzia mahali hapo.
Amina.
Utimilifu wa njozi unapokuja hata hujui, na yeye aliyeota hata kujua. Baba yake anamwambia, nenda kawaangalie ndugu zako wanachunga, kawaangalie wanachunga. Anajua tunawapelekea chakula ndugu zangu, na alishaota ndoto, ana malengo, hata hajui anzie wapi. Hana hata shilingi 10, hana hata mtaji, hana hata mtaji wa kutimiza malengo yake, lakini ndani ya moyo wake ana imani peke yake.
Amina.
Nahitaji tu imani asubuhi ya leo. Nahitaji tu watu wachache asubuhi ya leo ambao watainua imani. Sihitaji pesa, sihitaji mitaji, nahitaji tu imani asubuhi ya leo, watu ambao wanainua imani zao. Hakujua Yusufu, hakujua kabisa, wala baba yake hakujua. Anamwambia kaangalia ndugu zako. Anakwenda kijana, anakwenda, na alikuwa ameshonewa kanzu nzuri, kwa kuwa alikuwa mtoto wa mwisho anayependwa baba yake. Anakwenda, anakwenda, wanamuona kwa mbali, wanasema yule bwana wa ndoto anakuja. Sasa leo ndiyo mwisho wa ndoto zake, njozi zake, malengo yake aliyokuwa nayo, leo ndiyo mwisho. Tunamkamata, tunamuua. Kijana na imani peke yake, kijana na imani peke yake. Maana baba yake, maandiko yanatuambia, alimpenda sana. Maana ndugu zake wengine walipokuwa wanafanya mambo mabaya, yeye alichukizwa na akamletea baba yao taarifa mbaya ya ndugu zake ya kwamba hawa hawafanyi mambo mema mbele za Mungu. Hivyo kijana alikuwa na moyo wa uelekeo kwa Mungu. Walipomuona wakasema, yule bwana wa nini? Bwana wa ndoto, tuone leo kama ndoto zake zitatimia. 19 fungu, soma mahali pale.
19, maandiko matakatifu yanasema hivi: wakasemezana wao kwa wao, tazama yule bwana wa ndoto anakuja.
Soma. Wakasemezana wao kwa wao. Naam, soma.
Haya, twende tukamuue na tukamtupa katika birika mmojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla.
Haya, twende tukamuue. Soma. Na tutasema mnyama mkali amemla.
Kisha tutaona
Tutaona hizo ndoto zake sasa itakuwaje?
itakuwaje.
Maana sasa wamejipanga kuzima nini? Asubuhi ya leo natangaza kwa jina la Yesu, Bwana wa mabwana, Mungu aishie, wale wote waliosimama kinyume na wewe, wanaopanga kuzima ndoto zako, washindwe kwa jina la Yesu.
Amina. Amina.
Asubuhi ya leo Kuzima njozi zako washindwe kwa jina la Yesu.
Amina.
Na neno lako na malengo yako asubuhi ya leo yakatimie hivyo hivyo kwa jina la Yesu.
Amina.
Wapo maadui wengine ambao wewe huwaoni kwa macho. Huoni kwa macho. Huoni kwa macho. Huenda unafikiria ni hali ngumu ya kiuchumi, kumbe kuna maadui ambao huwaoni kwa macho. Huenda unafikiria ni mke wangu ndio mambo haya yanasababisha, wala sio mke wako, wala sio mume wako. Wako maadui ambao asubuhi ya leo natangaza kwa jina la Yesu, washindwe kwa jina la Yesu.
Amina.
Na hatimaye malengo yako uliyoyaweka yakaende hivyo hivyo. Soma mtu wa Mungu.
Mstari wa 21, maandiko matakatifu yanasema hivi: Reubeni akasikia akamwokoa katika mikono yao.
Naam. Kwa makini hapa, Reubeni akasikia kwamba ndugu zake wamesema wamweke kwenye nini? Kwenye shimo. Akamuokoa kwenye nini? Reubeni hapa anahitaji kumrudisha nyuma, ila yeye hajui. Sio kwa makini habari hii. Reubeni aliposikia ndugu zake wanapanga kumuua, akasema atamuokoa. Amuokoa mpeleke wapi? Soma hapo.
Akasema, tusimuue.
Akasema tusimuue.
Rubeni akawaambia, msimwage damu, mtupeni katika birika hili
Akamwambia, naam, tupeni katika birika hili.
ilipo nyikani, wala msimguse, ili apate kumwokoa katika mikono yao.
Naam, soma. Soma. Ili lengo lake ampate kumuokoa katika mikono yao. Soma.
Akamrudishe kwa baba yake.
Akamrudisha kwa nani? Kwa baba yake. Bwana Yesu asifiwe.
Ikawa amina.
Malengo ya Reubeni yalikuwa ya kibinadamu sana. Ya kibinadamu sana. Ukiangalia kama ni mazuri, yako mambo mazuri anayosema mahali pale, mengine anaongea kibinadamu. Jambo jema anakuambia msimuue. Bwana Yesu asifiwe. Ndio jambo jema.
Amina.
Jambo jingine ambalo anawaza kibinadamu anasema mtupeni ndani ya nini? Ya shimo. Lengo lake amuokoe ili amrudishe kwa nani?
Kwa baba yake.
Kwa baba yake. Kumrudisha kwa baba yake maana yake ni kwamba anafanya Reubeni njozi yake Yusufu isitimie, anamrudisha nyuma kimaendeleo. Soma makini hapa. Biblia inasema iko njia ambayo machoni pa binadamu huonekana kama ni njema, lakini mwisho wake ni njia ya nini? Ya mauti. Huenda wewe ukawa unaona kama jambo hili nikifanya hivi ni jema. Nahitaji kule Mungu akuongoze asubuhi ya leo. Yaani kubali tu Mungu akuongoze, halafu wewe ya kwako yote yatamsha mbele za nani? Mbele za Mungu. Ngoja nikwambie, malengo yako asubuhi ya leo yabaki yale yale, lakini njia ya kufikia malengo yako acha Mungu akuongoze.
Amina.
Malengo yako, njozi yako ibaki ile ile, lakini acha malengo, acha njia ambayo Mungu sasa anahitaji kutumia ufikie malengo yako, acha Mungu akuongoze asubuhi ya leo. Na hiyo njia ni imani peke yake. Baba yake hajui, Yusufu mwenyewe hajui njia ya kufikia malengo yake, hajui hiyo njia. Maana anashangaa tu watu wamefika mahali pale wakamkamata ndani ya shimo. Kumbe kumweka ndani ya shimo ndiyo njia inaanza hapo ya kufikia nini? Malengo yake. Wao wafikiria kwamba sasa hapa tumemaliza, kumbe ndio lengo sasa, malengo yake sasa yanaanza. Hiyo ndiyo njia. Wakamweka ndani ya nini? Ndani ya shimo. Akawa ndani ya shimo. Shimo alikuwa na maji. Baadaye Yuda akaongea, jamani, huyu ndugu yetu ni kweli tusimuue, na mimi naungana nani? Na Reubeni. Tumchukue tumuuze kwa Waishmaeli ambao wanatoka Gileadi kuchukua zeri na ubani na udi, wanakwenda kuuza Misri, tumuuze kwa Waishmaeli hawa. Wakaenda wakamchukua ndani ya shimo, wakamuuza kwa wanani? Kwa Waishmaeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Reubeni anakuja baadaye, hakuwepo Anakuja nyuma, anakuja, anakwenda kuangalia shimoni, anakuta hayumo. Na lengo lake anahitaji amrudishe wapi? Kwa baba yake nyumbani. Acha safari iendelee kwenda mbele, japokuwa ni ya uchungu, najua uchungu unaopitia, lakini uchungu huo ndio huo huo unakupeleka kwenye malengo yako asubuhi ya leo.
Amina.
Ni shule tu ambayo Mungu anakufundisha asubuhi ya leo. Shule tu ambayo unapitia ni shule tu ambayo Mungu anakufundisha. Majaribu unayoyapata ni shule tu. Wengi wetu huwa tukipatwa na majaribu tunapaki basi, tunakaa nyumbani, tunaacha kumwandama Bwana. Ukristo wetu unayeyuka. Asubuhi ya leo, hebu amka pamoja na mimi tena kwa mara nyingine. Asubuhi ya leo, hebu kaza moyo wako. Majaribu unayoyapitia, sema Mungu, nitakuandama hata kama njia ijapoparuza kwa miba na fujo, Mungu uko mbele, nitakuandama asubuhi ya leo. Afika mahali pale Reubeni akuta hayupo, anaanza kulia, kijana hayupo. Wanamwambia wewe tulia. Wakachinja mwana kondoo, wakaungua ile kanzu, wakapaka damu, halafu wakampelekea nani? Baba yake nyumbani. Wanamwambia itambue hii nguo, huenda ni ya kijana wako, mnyama mkali au simba ama dubu amemlalua porini huko. Bwana Yesu asifiwe. 34, soma mahali pale 34.
34.
33 kuanzia, soma.
Nianza na 33. Maandiko matakatifu yanasema hivi: akaitambua akasema, ndiyo kanzu ya mwanangu,
Naam. Akaitambua akasema, ndiyo yenyewe hii ni kanzu ya mwanangu Yusufu,
mnyama mkali amemla,
mnyama mkali amemla.
bila shaka Yusufu ameraruliwa.
Bila shaka Yusufu amelaluliwa.
Yakobo akararua mavazi yake, akajivika gunia viunoni
Yakobo naye akavaa mavazi yake, akajivuka magunia na kumlilia mwanawe siku nyingi.
na kumlilia mwanawe siku nyingi.
Soma.
Wanawe wote
Wanawe wakaenda kumtuliza, wanamwambia baba, nyamaza.
na binti zake wote wakaondoka wamtulize, lakini amina.
Akaendelea kulia, baba akaendelea kulia. Bwana Yesu asifiwe. Analia, kijana wake alikuwa anampenda, hamuoni, anaangalia nguo tu, anajua mnyama mkali amemlalua. Ndio nawaambia siku zote wachungaji wenzangu, sio natoa wapi maandiko hayo. Mtu amefiwa nyumbani, anamwambia msilie, msilie, msilie. Umefiwa na mbwa au na paka? Hakuna andiko hata moja kwenye Biblia ambalo linazuia Wakristo kulia. Mkristo anapokuwa amefiwa, hakuna hata andiko moja kwenye Biblia. Halipo hata andiko ngapi? Moja. Nachojua mimi, watu wanaoambiwa usilie ni waabudu mizimu. Waabudu mizimu, waganga, wachawi ndio wana kanuni hizo, sio Wakristo. Yakobo hao akalia, anamlilia kijana wake maana hamuoni. Washirikina wanaamini ya kwamba mtu akifa anakuwa hajafa, akifa anakuwa tu bado hajachukuliwa na wachawi. Yuko ndani ya nini? Yuko kwenye mlango. Amepita kwenye mlango mahala fulani hivi. Kwa mkilia sasa mmepiga nini? Vigelegele, ndio mnaruhusu mumbebe. Ndio maana wanasema nyamaza, nyamaza, msifanye nini? Msilie. Hiyo ni imani ya watu wapagani. Wakristo wote ambao nimesoma kwenye Biblia, Yesu akalia. Ni kaburi la nani? La Lazaro. Yakobo analia kwa kijana wake. Lakini analia hajui ya kwamba kijana wake japokuwa njia anayoiendea, anayoipitia ni njia ya uchungu, lakini ndiyo njia ya kwenda kutimiza nini? Malengo yake. Bwana Yesu asifiwe.
Hiyo ndio njia hiyo. 39. Yusufu akaletwa mpaka Misri, akanunuliwa kwa askari mkuu wa IGP. IGP wa wapi? Wa Misri. Mkuu wa polisi wa Misri akamnunua, akamweka aweze kufanya kazi nyumbani kwake. Maandiko yanasema ya kwamba toka Yusufu alipowekwa kusimamia nyumba ya Potifa, IGP wa wapi? Wa Misri, nyumba ya askari yule ikabarikiwa sana, maana mtu wa Mungu aliingia mahali pale.
Amina.
Na ukiangalia Yusufu kidogo kama aliridhika kwamba angalau Mungu ameniona nafanya kazi kwa mkuu wa nini? Kwa mkuu wa askari. Lakini Mungu anamwambia bado, hiyo sio sehemu yako. Wewe sehemu yako bado sio hapo. Hiyo ni njia tunakwenda. Huenda kuna watu wengine niwaambie, kuna watu wengine wana njozi zao, wanapoona kamka kadogo tu analizika kwamba sasa tayari kwa nini nimeula. Nakwambia siku ya leo bado bado asubuhi ya leo, hiyo sio sura yako halisia. Hayo sio malengo yako asubuhi ya leo. Huenda wengine wakaona tu kamwanga fulani kadogo tayari wanaridhika kwamba tayari mimi Mungu nimeona sasa nimeridhika, nimefika. Yusufu na yeye huenda alijua hivyo. Maana Yusufu kumbuka alishaota ndoto. Na ukiangalia huenda anawaza sasa, ndoto yangu niliyoota sasa itakuwaje? Ndugu zangu nimewacha kwa wapi? Kwa Waebrania huko. Mimi niko wapi? Misri. Niliota kwamba wameniinamia, itakuwaje? Mimi niko wapi? Misri. Hata hajui kinachoendelea, ila yeye anaona kwamba ni mateso. Mungu ameniacha, Mungu amenitupa, mimi Mungu hanioni. Kumbe katika udhaifu huo huo anaopitia ndiyo udhaifu, ndiyo malengo ya Mungu yanakwenda kutimizwa. Mungu anamwambia hapo sio sehemu yako. Akamfinya mke wa nani? Mke wa Potifa. Ni mpango tu wa Mungu. Akamfinya mke wa nani? Wa Potifa. Mke wa Potifa akaanza kumtaka Yusufu kimapenzi. Yusufu akaweka msimamo. Mwanamke yule akajifanya ya kwamba alipoona ya kwamba sasa ameaibika, maana Yusufu alikimbia akaacha mpaka nguo zake ndani. Maana alipita wapi? Chumbani. Akakimbia akaacha pale nguo zake. Mwanamke akatunga hila. Kumbe kila hila wanayotunga, kila uovu, kila uovu, kila hila inayotungwa inageuka kuwa mbaraka. Kila hila inayotungwa ndiyo inakwenda kutimiza malengo ya Yusufu. Kila hila ambayo walikutungia asubuhi ya leo, kila uovu unaofanyiwa, kila hila, kila uovu, kila hila, kila uovu, kila mbinu mbaya inayofanyiwa asubuhi ya leo ikageuke tu kwa jina la Yesu. Ikawa ni njia tu ya kufikia malengo yako kwa jina la Yesu. Yusufu akakimbia. Mwanamke yule alipoona bwana wake IGP wa Misri amekuja, anamwambia bwana wake, mtu gani uliyetuletea huyu Mwebrania? Yaani umetuletea Mwebrania aje anizihaki, ametaka kunibaka. Nikapiga kelele akakimbia, ameacha nguo zake hizi hapa. Ushahidi ulioshiba, ushahidi ambao hauhitaji mashahidi, unajitosheleza. Huyu uliyetuletea Mwebrania huyu, nimeingia ndani kufanya kazi, akanifuata, akataka kunibaka, nikapiga kelele, amekimbia na nguo hizi hapa ameziacha. Ungesema nini kama wewe? Ni ushahidi uliofanya nini? Ulioshiba. Lakini ushahidi huo tu unakwenda kumfanya Yusufu afikie nini? Malengo yake. Yusufu akakamatwa, akawekwa ndani ya nini? Ndani ya gereza. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini anafungwa sehemu ambayo ni sehemu nyeti, ni sehemu ambao wanafungwa wafungwa wa ikulu, wafungwa wa Farao, wana sehemu yao. Mkuu wa gereza lile alipomwona Yusufu akasema, lakini huyu mtu naona ndani yake kuna roho wa Mungu. Yaani roho wa Mungu anamfuatilia hata ndani ya gereza, anampatia kibali hata ndani ya gereza. Mkuu wa askari anampatia majukumu, anapewa unyampara kusimamia askari wote, wafungwa wote walioko ndani ya gereza. Wewe ndiye utakuwa msimamizi. Mimi mkuu wa gereza sihitaji kujua jambo lolote lingine, mambo yote yako chini yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yusufu mahali hapo yuko ndani ya gereza, lakini kama ni ugali hagombanii. Yuko ndani ya nini? Yuko ndani ya gereza. Yuko ndani ya gereza. Amekaa gerezani hapo. Gerezani hapo amekaa. Baadaye tena huko nje mpango wa Mungu tena. Watumishi wawili wa Farao wakafanya makosa. Watumishi wawili wa nani? Wa Farao wakafanya makosa. Mmoja alikuwa kazi yake ni kumnywesha, ndiye anayeandaa divai ya kunywa Farao mfalme. Mwingine ndiye anayeandaa ni mikate ya kula nani? Farao. Bwana Yesu asifiwe. Na wao wakawekwa gerezani, wakafungwa hapo hapo alipofungwa nani? Yusufu pamoja. Yusufu akawa ndio bosi wao. Hapo Yusufu pia bado yuko ndani ya gereza, lakini angalau hata moyo wake anajali akawafungwa vizuri. Asubuhi moja Yusufu anaamka, anatembea tembea, anakuta kwenye kona wafungwa wawili wameinama, wamesononeka, hawana amani. Anawaambia, kulikoni? Kwa nini hamna amani kiasi hiki? Maanake yeye Yusufu yuko ndani ya gereza lakini amani ipo. Anawaambia wengine, kwa nini hamna amani? Tumeota ndoto na tumeshindwa kuelewa nini maana ya ndoto. Mimi nimeota ndoto na mwenzangu ameota ndoto. Akamwambia, nyinyi msiwe na wasiwasi. Kazi ya kufasiri ndoto ni kazi ya nani? Ni kazi ya Mungu. Hebu niambieni, hiyo ndoto ilikuwa na maana gani? Bwana asifiwe.
Amina.
Kazi ya ndoto ni kazi ya nani? Ni kazi ya nani? Ya Mungu. Ayubu 33. Soma hadi pale. Ndio 14. Soma hadi pale. 33.
Ayubu 33 mstari wa ngapi?
14 na kuendelea.
Mstari wa 14 na kuendelea, maandiko matakatifu yanasema hivi: kama akimwekea mtu moyo wake, akajikusanyia roho yake na pumzi yake, mwenye mwili wote wataangamia pamoja.
Soma. Naam. Naam. Ni Ayubu 33. Ndio hapo unaposoma hapo.
33 mstari wa ngapi? Wa 14.
Nimesema 33 Ayubu.
Mstari wa 14.
14 ndio hapo unaposoma.
Asante. Nimesoma 34 mstari wa 14.
Bwana asifiwe.
Amina.
Soma.
33 mstari wa 14.
Soma.
Kwa kuwa Mungu hunena mara moja,
Kwa kuwa Mungu hunena mara moja.
naam hata mara ya pili,
Naam. Hata mara ngapi ya pili Mungu hunena?
ajapokuwa mtu hajali, lakini ndoto
Kwa kuwa mtu hajali, lakini kwa Mungu huongea na watu kwa njia ya ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito ambapo wanadamu huwa wanapata, Mungu ndipo ambapo huwa anaongea na watu.
katika maono ya usiku, usingizi mzito huwajilia. Amina.
Usipuuzie ndoto yako. Wengine wanaota ndoto, mahali kwani ndoto tu ile, labda nilikuwa nimeshiba sana.
Amina.
Mungu huwa anaongea na watu kwa njia ya nini?
Ya ndoto
Kwa njia ya ndoto. Usiku wanadamu wanapokuwa wamelala, Mungu haongei. Mungu anaongea nao hata kama mtu hajali. Mungu pia hurudia mara ngapi? Mara ya pili.
mara ya pili,
Sio lazima mpaka mara ya tatu. Wengine mpaka akitaka kumwambia sasa ni mata sasa mpaka mara ngapi? Kabisa mara tatu. Na Mungu anaongea mara ngapi? Mara mbili. Kwa Yusufu anaongea mara ngapi? Mara mbili. Ndoto ya kwanza na ya ngapi? Na ya pili. Na hawa wafungwa wakaota ndoto. Mmoja akamsimulia nani? Yusufu. 40, sura 40.
sura ya 40 Mwanzo mstari wake ni wa 5, sio?
Anza fungu la 5.
Nianze fungu la 5.
Soma.
Wakaota ndoto wote wawili, kila mtu ndoto yake usiku moja, kila mtu kwa tafsiri ya ndoto yake.
Naam. Naam. Naam.
Inasema kwamba mnyweshaji na mwokoaji
Mnyweshaji akafanya nini? Akaota ndoto. Na mwokaji akaota ndoto.
wa mfalme wa Misri waliofungwa gerezani.
Naam. Ishia mahali pale. Bwana asifiwe.
Amina.
Akamsimulia ndoto yangu mimi, akaanza mnyweshaji. Ndoto yangu mimi niliona mbele yangu mzabibu umeota, lakini pia nikaona matawi matatu mbele yangu. Mzabibu umeota, lakini tena matawi mangapi? Matatu yamechipuka, na ndani yake kuna maua, ndani yake kuna zabibu zilizoiva. Nikazichuma zile nini? Zabibu. Na mkononi mwangu nilikuwa na kikombe cha Farao, nikakamua, nikampatia Farao. Kaambia, ndoto yako ni ndogo tu. Hayo mashina matatu uliyoyaona ya kwenye mzabibu, mashina mangapi uliyoyaona hayo?
Matatu.
Matawi matatu uliyoyaona, hayo matawi matatu uliyoyaona ni siku tatu. Baada ya siku tatu Farao atakiinua tena, wewe atakuinua na atakurudisha kwenye kazi yako, na utaendelea kumnywesha kama kawaida. Kila kuomba jambo moja tu, usinisahau kwa Farao, ukifika pale uniongee vizuri, maana mimi ni Mwebrania, niko mahali hapa kuonewa tu. Unaona mpaka nani muda huo? Yaani Yusufu anajua kwa nini tu ameonewa tu, hajui kwamba hiyo ndio njia ndoto yake inakwenda kutimia. Anaomba, anamwambia mnyweshaji, akitoka hapo akamwambia nani? Farao, ili Farao amkumbuke, amfungue Yusufu, Yusufu atoke, arudi wapi? Nyumbani kwa baba yake. Yusufu na yeye anaweza kimwili. Wengi huwa wanamshambulia huyu nani? Mnyweshaji, kwamba huyu mnyweshaji akamsahau. Hakumsahau. Ni mpango wa nani? Ni mpango wa Mungu. Maana mnyweshaji angeenda kumsimulia, angetolewa, akarudi wapi? Nyumbani. Na safari, kumbuka, imeanzia wapi? Imeanzia Kanaani kwa baba yake. Inasoma kwenda wapi? Kwenda mbele, shimoni, gerezani, inaendelea safari bado. Ameanza kwa baba yake, ikaingia wapi? Shimoni. Shimoni kwa Potifa, kwa Potifa gerezani. Sasa naomba, anamwambia mnyweshaji unikumbuke. Mnyweshaji akufanya hivi, hakumkumbuka alipotoka. Mwokaji na yeye alipoona ya kwamba ndoto ile ambayo Yusufu ametafsiri ni njema, na yeye akaeleza ya kwake. Na mimi niliota ya kwangu. Hapo ilikuwaje? Nilikuwa na nyungu ngapi? Tatu. Na juu ya nyungu zile kulikuwa nini? Na mikate. Ule ungo wa juu ulikuwa na mikate. Ndege wakaja, wakaidondoa, wakaila. Kaambia ndoto yako ni moja, na wewe ndoto yako ipo tu wazi. Na wewe baada ya siku ngapi? Hizo nyungu tatu ni siku ngapi? Siku tatu. Baada ya siku tatu Farao atakuua kesho yako, atakuangamiza. Na kama vile ndege ulivyoona unakula ile nini mikate, mwili wako utakuwa juu ya msalaba, utaliwa na ndege. Ndio baada kumeishia. Bwana asifiwe.
Amen.
Mnyweshaji akarudi kwa Farao, akaendelea kumnywesha Farao. Farao siku moja akaota ndoto. Mambo ya Mungu yanakwenda hivi. Baada ya miaka mingapi? Miwili mizima imepita. Miaka mingapi? Miwili mizima imepita. Mnyweshaji yuko nje miaka miwili. Ndipo akaota ndoto. Na yeye nani sasa? Farao akaota ndoto mwenyewe. Huyu mnyweshaji hajamsahau. Kulikuwa na wakati wa Bwana ambao Mungu alitaka ndio aongee, sio tu atoka akasema kwamba nimetoka gerezani leo kwa Farao, tena uko ndani ya gereza yuko mwingine ambaye ameonewa. Na kwa wewe utarudi ndani ya nini? Unajua kwa wewe unajua ulioonewa. Wewe ni hakimu. Wewe ni DPP. Akarudi akakaa miaka mingapi? Miwili anafanya kazi mpaka wakati wa Bwana ulipofika. Ngoja nikwambie, njozi yako Ndoto yako, malengo yako yavumilie. Njozi hiyo ni hakika, hata kama ikichelewa ingoje.
Amina.
Ingoje kwa njia ya imani. Weka subira. Weka subira. Kama ni baba, uko na mke wako, unaona mwanamke hazai mtoto, weka subira. Subiri tu. Tena haraka. Subiri. Weka subira kwa mke wako. Weka subira. Weka subira. Kama ni mume wako, unaona mambo fulani hayaendi, weka subira tu. Weka subira. Huenda ukaona mbona sasa njia tunayoipitia hata mimi sielewi. Ndio hiyo, ndio hiyo. Weka imani tu. Wewe weka tu imani basi. Muombee mume wako. Muombee mke wako. Muombee mwanao. Unapomuona mwanangu mwana haeleweki sasa mimi simjui. Hata kwa simuoni, sijui yuko wapi, sijui. Weka subira tu. Kama ni kulia baba huku nyumbani, baba alishalia mwana ambaye nani? Yakobo. Mwanangu simuoni. Alishakufa. Kumbe mwanawe yuko kutimiza manini? Malengo. Mama alishalia mno huku. Mwanangu simuoni. Weka imani tu wewe. Wewe weka tu imani. Mtaji wako na huu tu. Shikilia imani peke yake basi. Farao akaota ndoto. Ndoto ya kwanza, ng'ombe saba wanene. Lakini pia ikajirudia, akaota pia ng'ombe saba wembamba, hao wanene wakaja wakaliwa na nini? Wakaliwa na haya mang'ombe membamba. Yakawala hawa nani wanene hawa walionenepa hawa. Lakini alipowala bado hawa wembamba wakawala hawa wanene, wakawekwa namna gani tu? Wembamba vile vile. Hey. Ndoto tena ikarudia mara ya ngapi? Mara ya pili. Tena akaona masuke saba yamesimama kwenye mti mmoja. Mti mmoja hivi umesimama, lakini nini? Una masuke mangapi? Saba manene. Tena akashangaa sehemu nyingine tena masuke tena mengine tena saba membamba yakaenda yakayameza haya manane manene, lakini akabaki namna gani? Vile vile. Farao akaamka. Maandiko yanasema ya kwamba alipoamka Farao akasema, hii ilikuwa ni ndoto tu, kapuuzia. Hii ilikuwa ni nini tu? Hii ni nini tu? Na ndio watu wengi kwa hivyo. Hii ni nini tu? Hii ilikuwa ni ndoto tu. Kama hiyo Farao. Kama ilikuwa ni nini tu hii? Akaamka akasema hii ilikuwa ni nini tu? Bwana Yesu asifiwe. Akaona ni jambo la nini? La kawaida sana. Na ndio watu wengi huwa wanaota ndoto, wanazipuuzia, wanaona ya kwamba ilikuwa ni nini tu?
Kawaida.
Ndoto tu kawaida tu. Lakini kumbe Mungu husema na watu usiku wanadamu wanapokuwa wamelala, anakuletea maono na kufunulia mambo fulani ya maisha yako. Usipuuzie ndoto. Kama kuna jambo umeota, unaona hulielewi, nenda kwa watumishi wa Mungu, waambie, mimi kuna ndoto kwa kweli inanisumbua, imenijia mara ya kwanza, mara ya pili, sielewi nini maana yake. Utakueleza. Maana kufasiri ndoto ni kazi ya nani? Kazi ya Mungu. Ayubu 33:14 mpaka 15 tuambia Mungu husema na watu kwa njia ya nini? Kwa njia ya ndoto. Ninyi leo eti yote mmeshamwachia nani? Shetani. Farao akainuka akasema hii ilikuwa ni nini? Tukasoma 41
Mstari wa 9 kwa mstari wa 8.
wa 7.
Mstari wa 7, maandiko matakatifu yanasema hivi: Kisha hayo masuke membamba saba, 41 mstari wa 7, nasoma pale.
Soma 41. Ndio. Ndio, soma hapo.
Kisha hayo masuke membamba saba yakayala yale masuke saba makubwa yaliyojaa.
Naam. Naam. Yakayala ndio.
Basi Farao akaamka.
Farao akaamka.
Kumbe ni ndoto tu, ni ndoto tu.
Kumbe ni nini tu? Kumbe ni ndoto tu. Lakini ile ndoto ikaendelea kumsumbua, ikamsumbua, ikamsumbua. Ikabidi awaite waganga awasimulie, sio kuelewa. Anawaambia watu, sio kuelewa. Ndipo sasa ule muda wa yule mnyweshaji ukafika. Mungu ana muda wake. Hata kama kuna mtu ambaye umemtuma, unamtumia akufanyia mipango yako hiyo mizuri, usiwe na haraka, tulia. Najua Mungu huwa anafanya nini? Najua Mungu ndio naamini ya kwamba Mungu huwa anatumia wanani? Wanadamu wakati mwingine. Najua Mungu huwa anatumia wanadamu. Unaona mimi mara nimeshamwambia hata hajali. Amekaa kimya tu. Mnawahi kulaumu mtu. Na Yusufu akiwa gerezani alijua huyu mtu nimeshamwambia aende kwa Farao, anisema vibaya, amekaa kimya tu miaka mingapi? Miaka miwili. Muda wa yule mtu aliyekuwa ametumwa ukafika sasa. Farao baada ya kuota ndoto ndipo anaongea yule mnyweshaji, leo nayakumbuka mateso yangu. Farao aliwakasirikia watu wake akawatupa gerezani. Nikiwa kule gerezani, mimi na mwokaji wa mikate tuliota ndoto. Na kule gerezani kulikuwa na mtu mmoja Mwebrania, jina lake Yusufu. Ile ndoto tulishindwa kuelewa maana yake. Akatukuta tumeinama, tumesikitika. Akatuuliza, kwa nini mmeinama hivi? Tukamweleza ile ndoto. Akatuambia kazi ya ndoto tafasiri kazi ya nani? Ya Mungu. Akatutafasiria ndoto zetu wote. Na zilienda hivyo hivyo. Mimi nimeruhusiwa kwenye kazi yangu, nimeruhusiwa kwenye kazi yangu. Mwenzangu aliuawa kama jinsi ndoto iliyofanya nilivyoeleza. Kwa hiyo mtu labda aitwe aje aelezee ndoto yako. Bwana asifiwe.
Amina.
Hata hasemi yule mnyweshaji, hasemi kama Yusufu alivyomtuma ya kwamba kanitetee kwamba mimi nimeonewa. Yaani Yusufu alihitaji akasema Biblia kwa kwamba alikuwa bwana, mimi nimeonewa, ukweli sasa mimi sijaiba, sijabaka. Wewe tulia tu. Haki ya mtu haifanyi nini? Haipotei haki ya mtu. Wala mnyweshaji hajasema kwamba huyu mtu ameonewa tu, yuko gerezani amefungwa, ameonewa tu, hajaongea hayo. Yeye ameongea baada ya nini? Ya ndoto basi. Kama kawaida mfalme akasema aitwe huyo mtu mara moja. Nahangaika mno, silali, nawaza mno, akaitwa. Kwanza anyolewe, akanyolewa. Aoge, akaoshwa. Apewe nguo zingine ambazo hazinuki ujelajela. Akavaa nguo namna gani? Nguo nzuri. Ili asimame mbele ya nani sasa? Ya mfalme, ya Herode, ya Farao. Akasimama mbele ya Farao. Wewe ndio Yusufu, ndio mimi. Nimeota ndoto. Akamwelezea ndoto ya kwanza nini? Ng'ombe wale wangapi? Ng'ombe 7. Na ya nini tena? Ya masuke. Farao Yusufu akamwambia, kazi utafasiri ndoto kazi ya nani? Kazi ya Mungu. Bwana wangu wewe mfalme, nimeota ndoto hizi mbili. Ndoto hii, ndoto ya masuke na ng'ombe, ndoto ngapi tu? Ile ng'ombe 7 wanene ni miaka 7 ya shibe. Kuna miaka 7 ya shibe. Yale masuke 7 yaliyonenepa ni hiyo hiyo tu miaka 7 ya nini? Ya shibe. Kuna miaka 7 kwenye nchi ya Misri ya shibe itakuja. Lakini bwana wangu Farao, kama alivyoona ya kwamba tena kuna ng'ombe wembamba ni miaka 7 ya njaa. Kama tena alivyoona masuke 7 membamba ni miaka hiyo ya nini? Ya njaa. Kwa itaanza miaka ya neema, baada ya hapo kuna miaka ya nini? Ya njaa 7. Nchi hii itapigwa na njaa hujawahi kuona. Miaka mingapi? Nyinyi mnaelewa habari ya njaa. Leo njaa mwaka mgapi tu? Mmoja peke yake tu, jamani, mwaka huu mahindi yamefanya yamekauka, mnalia njaa mwaka mgapi? Sasa ni 7. Miaka mingapi? 7. Kwa hiyo Farao ajitafutie mtu mwenye hekima Mcha Mungu, aliye na roho wa Mungu ndani yake, ili miaka 7 ya shibe ya neema huyo mtu asimamie, wanunue vyakula vyote, waweke ghala kila mikoa ya nchi, kuna maghala ya vyakula waweke huko, na watu wajue kinachoendelea. Na watu mnajua kwenye muda wa nini? Muda wa neema, hata na vyakula, hata haweki nini akiba, wanauza tu. Hilo jambo likawa ni jema machoni pa nani? Pa Farao. Farao akaita maakida, watu wake wa karibu, akawaambia, jamani, umesikia? Tumesikia. Kwa hiyo sasa, je, tunafanyaje? Tumeambiwa tupate mtu wa roho wa nani? Wa Mungu. Tumpate wapi sasa huyo mtu mwenye roho wa nani? Akiangalia Farao, watu wake wa karibu ni waganga wa kienyeji, watu wake wa karibu ni wachawi, wana roho wa mizimu. Farao akasema, bila shaka, bila wasiwasi, mtu huyo atakuwa ni wewe Yusufu. Hamsemi amina?
Amina.
Ingekuwa ni wewe ungefanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Mtu huyo ni nani? Ni wewe nani?
Yusufu.
Wewe Yusufu. Ni mimi mjela jela. Mjela jela ni mimi. Hapo hapo haraka haraka. Farao maandiko yanasema akaamrisha gari lake la pili liletwe, akapewa Yusufu.
Amina.
Farao hapo hapo akapiga mbio akatangaza, wewe nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri, mtu asiinue mkono wala mguu wala kichwa bila ya idhini ya kwako Yusufu. Wewe ndiye mkuu wa nchi ya Misri, mimi ndio wa kwanza, baada ya mimi napata wewe. Maanake Yusufu makamu wa nani?
Rais.
Makamu wa rais.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.